Wa kidini wa kanisa la Free Pentecostal wametoa mwito kwa serikali ya Rais William Ruto kuimarisha juhudi za kukabili baa la njaa nchini kufuatia kukithiri kwa ukame unaoshuhudiwa. Kupitia kwa Askofu John Kitur, uongozi wa kanisa hilo umesema hali ni ya kuvunja moyo katika sehemu zilizoathirika hasa maeneo ya Turkana na Kajiado, na wamesisitiza ipo haja washikadau mbalimbali kuungana kukwamua Wakenya walio katika hatari ya kuangamia. Mwanahabari wetu Henry Tende na maelezo zaidi.
Wale ambao wametuhubiria habari njema.
Wakiwa wamekongamana katika sherehe ya kitaifa ya kanisa hilo ya kuombea uongozi mpya wa kanisa hilo, viongozi hao wakiongozwa na Askofu John Kitur pamoja na viongozi wa muungano wa madhehebu nchini NCCK wametoa mwito kwa serikali ya Rais William Ruto kuzidisha juhudi za kutoa msaada wa chakula ili kuokoa maisha ya Wakenya wanaoishi katika maeneo kame.
We are calling upon the government as of now to give it a priority to make sure that our people does not starve. I know the government is facing a lot of challenges, but I think the issue of food security should actually be given a priority.
Askofu John Kitur akabiliwa na njaa ni ya kusikitisha mno, akikariri tatizo hili linahitaji juhudi za pamoja kukabiliana nalo.
So friends, even those of us who are here, and of course I can see each one of us is not hungry here, you can also contribute and do something so that only we don't seek food from partners outside this nation, but we can also do the same in our country, Kenya. Because there are those people who does not know how to sleep without food, but there are people who can go for days and months without eating anything. So as a nation, we need to come together and help our people and also challenge the government. We ask the government to give a priority to the food security.
Kama kanisa Free Pentecost limekuwa mstari wa mbele kusambaza misaada ya chakula hasa katika sehemu kame za Turkana na Kajiado ili kuwakamua maelfu ya watu wanaokabiliwa na njaa, japo limekiri hatua zaidi zinafaa kuchukuliwa.
Quite a number of our fellow countrymen are affected by the drought. And as a church, we have moved and try our best with the little resources that we have to make sure that people don't die because of hunger. And as Free Pentecostal Fellowship in Kenya currently, we are giving a lot of food in Turkana County. And around 11,000 children who are going to school, FPFK have taken the responsibility to give them food.
Yes, the drought situation is tough, but we thank God as a church we are distributing food in different areas, like in areas of Kajiado County, areas of Turkana. The GS has done his part with the board and we are distributing food. And the women ministry, we are saying that we are reaching out to the needy and we are saving and we are also giving to the ones who don't have food.
Kwa sasa kanisa hilo
Kwenye janga la njaa ni katika harakati.